Viwanjani, jina langu ni Fatma Abdallah Chikawe. Tuanzie kuitazama timu ya taifa Tanzania ambapo kikosi cha Taifa Stars kinaondoka usiku huu kwenda mjini Praia, Cape Verde, tayari kwa mchezo wa kufuzu Kombe la Mataifa Afrika, ambapo serikali imebadili ndege itakayowabeba wachezaji, maofisa wa timu hiyo pamoja na mashabiki. Rahabu Fredi anakuja na undani wa taarifa.
Awali serikali kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kushirikiana na Shirikisho la Soka Tanzania TFF kwa pamoja walitangaza kutumia usafiri wa ndege aina ya Dreamliner, lakini leo hii usafiri huo umebadilishwa. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amesema wamelazimika kufikia uamuzi huo wa kubadili ndege kutokana na uwanja wa ndege wa Praia kutokuwa rafiki kwa ndege hiyo. Hadi serikali inafikia uamuzi huo, baadhi ya wadau wa soka walikuwa wameshalipia gharama za safari hiyo ambayo inafanyika usiku huu.
Tuliwasiliana na wenzetu wa Air Tanzania, idara yao ya ufundi, na kweli wakathibitisha wote kwamba kiwanja cha ndege cha Praia, mji mkuu wa visiwa hivyo Cape Verde, ni kidogo. Njia yake ya ndege ina urefu wa kilomita 2.1 na wakati Dreamliner inataka kiwanja chenye urefu wa si chini ya kilomita 3 iweze kutua na iweze kuruka. Tumeweza kupata ndege nzuri kubwa Embraer 190 ambayo inabeba abiria 120 ambayo itatua pale pale tutakapochezea mpira. Hatutaki kisingizio cha safari hii. Tulishapigika huko nyuma. Safari hii jamani, afadhali tu watanzio waziri.
Kwa upande wake, kocha wa Taifa Stars Emmanuel Amunike amepongeza juhudi za serikali katika kufanikisha safari hiyo, kwani itachangia wao kufanya vizuri uwanjani tofauti na kama wangetumia usafiri wa kawaida.
We're going to Cape Verde. Cape Verde is a very good team.
Tunakwenda Cape Verde.
We shouldn't deceive ourselves.
Cape Verde wana timu nzuri.
They're very, very good.
Hatupaswi kuwadharau, maana wanajua kucheza kiufundi na wameimarika katika miaka ya hivi karibuni.
Technically, they know how to play the game. Over the years, they have improved their game.
Tunakubali nasi tuna timu nzuri.
We recognize that, but we have good team.
Tunachotakiwa kufanya ni kuwa na nidhamu katika muda wote wa mchezo na ni muhimu kucheza kwa maelekezo.
What we need to do is to maintain the discipline, the tactical aspect of the game, the discipline.
Mambo ni shwari kwani sasa tunatumia ndege binafsi.
Had it been we taking a private, a commercial flight, probably we'll be going to Doha, which is 7 hours.
Vinginevyo tungepata usafiri wa umma ambao tungepitia Doha, na safari ya kwenda Doha ni saa 7 hewani.
From Doha, we go to Morocco, which is 7 hours.
Halafu tungepitia Morocco ambako pia tungetumia saa 7, halafu kutoka Morocco hadi Cape Verde tungetumia saa kama 2 hivi, hivyo tungechoka sana.
7 hours. From Doha, we go to Morocco, which is 7 hours. From Morocco, we get to Cape Verde, which is maybe 4 or 5 hours. By the time we got there, we are all tired.
Naye nahodha msaidizi wa Taifa Stars Himid Mao amesema kwa upande wao wachezaji wapo vizuri kupambana na Cape Verde katika mchezo huo wa kundi L kufuzu kucheza Kombe la Mataifa ya Afrika mwakani.
Nafikiri ni deni kwetu, lakini sisi kama wachezaji na timu tutajitahidi kwenda kupambana kuwalipa. Malipo yetu kwenu ni furaha. Hatuwezi kuahidi 100%, lakini sisi kama wachezaji wapambanaji tutaenda kupambana kwa ajili ya nchi yetu na kuhakikisha tunaleta furaha katika nyuso za Tanzania wenzetu.
Rais wa TFF Wallace Karia amesema sasa ni zamu ya Taifa Stars kucheza fainali hizo za Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON mwakani huko nchini Cameroon.
Tuna kauli yetu tunasema hata wenzetu pia wanamuomba Mungu, lakini safari hii ni zamu yetu. Hata Mungu tunamuomba kwamba safari hii na sisi pia atuangalie. Na kwa sababu tumefanya kazi kwa nia njema kabisa na watu wote walikuwa na mwelekeo mmoja, najua kabisa na Mwenyezi Mungu atatuongezea hilo, kwa sababu tumesema AFCON 2019 Tanzania, safari hii ni zamu yetu.
Katika kundi L, Taifa Stars ipo nafasi ya tatu ikiwa na pointi 2 baada ya kucheza mechi 2 dhidi ya Uganda na Lesotho, ambapo Uganda ipo kileleni mwa kundi hilo ikiwa na pointi 4 huku Lesotho pia ikiwa nafasi ya pili na pointi 2. Cape Verde ipo mkiani mwa kundi L ikiwa na pointi 1 tu. Timu mbili zitakazoshika nafasi za juu ndizo zitakazofuzu kucheza AFCON mwakani huko nchini Cameroon.
Miongoni mwa maswali yaliyoibuka baada ya kuonekana kumekuwa na mipango ya ghafla badala ya mipango ya muda mrefu kuhusiana na safari hii, tumezungumza na Waziri Mwakyembe kutaka kujua ni nini kilikwamisha kufanyika kwa harambee kwa ajili ya kuchangisha fedha kutoka kwa wadau mbalimbali kama ilivyo kwa Serengeti Boys wakati wa kampeni yake ya Twenzetu Gabon kuelekea AFCON ya vijana.
Kusema kweli tulichelewa, lakini mimi mara zote nasema heri uchelewe kuliko kufanya makosa. Kwa sababu mimi nililetewa juu ya meza kwamba tunaondoka, mnaondoka wangapi? Timu ya wataalamu na wacheza mpira 31, hela tunayo hizo dola sijui zaidi ya 50,000. He, mnaondoka nani? Akataja shirika. Sema a, mtaenda wapi? Kwa sababu jamaa tulishapigika hapa.
Tukatoka hapa kwenda Algiers, tukapitia Uturuki. Vijana wamefika hoi saa 7, wamepumzika saa 4, kwenda kule saa 7 zingine. Kuja kuangalia ku Google, kwenda kufika Praia unatumia kati ya saa 24 na saa 36. Nikasema jamani, hapa tumepigika, ama tuache kabisa kwenda ama tuenda ndege binafsi. Kwa hiyo mnisamehe Watanzania kwamba tumekuja na hiyo njia. Ilikuwa lazima tufanye hivi. Tumechelewa, lakini heri kuchelewa kuliko kuacha kabisa na kwenda kupigika kiaibu aibu. Hiyo hapana.
Sasa tumeshajifunza kuna mkakati kwenye mechi za mwendelezo.
Utaiona hiyo kazi itakayofuata sasa. Baada ya hapa hatumtumi sisi kama wizara mtoto dukani, tutaenda wenyewe.
Dr. Harrison Mwakyembe huyo waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Katika tetesi za usajili, imeelezwa kuwa klabu za West Ham United, Everton na Burnley zinazoshiriki ligi kuu ya England EPL zimeingia kwenye vita kuisaka saini ya mshambuliaji wa kimataifa Tanzania na KRC Genk ya Ubelgiji Mbwana Samatta. Vyanzo kadhaa vya habari nchini England vimeandika kuhusiana na tetesi hizo, huku Samatta akiwa na msimu mzuri katika klabu yake Genk. Bado upande wa Samatta haujazungumza chochote kuhusiana na taarifa hizo. Mchana wa leo Mbwana Samatta yeye ameanza safari ya kuelekea Cape Verde akitokea Ubelgiji tayari kwa ajili ya kuungana na kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars kuelekea mchezo huo wa kuisaka tiketi ya AFCON mwakani. Tukirejea hapa nyumbani Tanzania, katika kuelekea mkutano mkuu wa wanachama na mashabiki wa Yanga Nyanda za Juu Kusini, viongozi wa matawi ya Nyanda za Juu Kusini wamekutana kujadili juu ya mwenendo wa timu yao kuhakikisha hawapotezi tena ubingwa msimu huu. Zuhura Zuheri kutoka Iringa na taarifa ya kina.
Ni viongozi wa matawi wa timu ya wananchi Yanga kutoka mikoa ya Nyanda za Juu Kusini wakiwa katika kikao cha pamoja mjini Mafinga kujadili mwenendo wa timu yao kuhakikisha ubingwa unarudi mikononi mwao.
Kuichangia Yanga ni kwamba kwa mwezi unachangia shilingi 1000, kwa mwaka ni 12,000, ambayo kuna watu wana uwezo hata kuchangia hata 20,000, lakini wanashindwa wachangie wapi. Watu wanashindwa kujua umuhimu wa kuwa na kadi ni nini, kwamba unapokuwa na kadi ya Yanga ni rahisi kutamka neno juu ya klabu ya Yanga kwa sababu unaichangia, una machungu nayo.
Maana wanachama wengi wamekuwa wepesi kulaumu mchezaji gani, kiongozi gani. Hapana, ujiulize wewe umechangiaje Yanga mpaka kupata matokeo hayo, maana wewe umechangia. Sasa ili ukae vizuri na timu yako ikae vizuri, ufikie mahala sehemu pa kusemea kwenye vikao, na wewe umechanga.
Sisi wanachama wa Yanga tunaifanyia nini Yanga? Yanga hii tunaifika mara tunaifurahia, au wakati mwingine tunalia kwa majonzi wakati fulani. Je, unalia kwa uchungu gani? Leo hii tunakaa chini, tunataka tutafakari, tujadiliane, tuone kwamba klabu yetu ya Yanga inasonga mbele na si kwa kuongea tu.
Wakizungumza na Azam Sports, viongozi hao wamewaomba mashabiki ambao bado hawajachukua kadi ya wanachama kufanya hivyo ifikapo Novemba 25 mwaka huu, ambapo watafanya mkutano mkuu wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini ili na wao wawe miongoni mwa wamiliki wa timu hiyo.
Ukiwa na kadi ina maana kwamba unamiliki timu tayari, una uwezo wa kuongea, kutoa maoni na mawazo tofauti katika klabu.
Hebu dada sikiliza, nimetoka Songea ni mbali sana mpaka hapa. Na mapenzi ya kiasi gani kule na familia na mambo mengi ya kufanya, lakini nimeamua kuyaacha, nimekuja kuwawakilisha watu wangu wa Songea, na naamini huko waliko wanajua kabisa kijana wetu kaenda kuwakilisha.
Wanachama na mashabiki wa Yanga wa Nyanda za Juu Kusini wanatarajia kufanya mkutano mkuu Novemba 25 mwaka huu, ambapo mambo mbalimbali watayajadili ya kuijenga klabu yao na kuyawasilisha kwa uongozi wa juu ili afanyiwe kazi. Kutoka mjini Mafinga mkoani Iringa, Zuhura Zoheri, Azam Sports.
Chama cha soka visiwani Zanzibar ZFA kimesema kinaendelea kutafuta wadhamini wa ligi kuu ya Zanzibar ambayo inatarajiwa kuanza Oktoba 20 mwaka huu. Hayo yameelezwa na Alawi Haidar Faum ambaye ni kaimu wa kamati, kumradhi, katibu wa kamati ya mashindano ZFA wakati akipokea zawadi za washindi wa ligi kuu. Amesema ratiba itatoa nafuu kwa klabu kushiriki ligi hiyo bila gharama kubwa ili kukabiliana na mfumo wa nyumbani na ugenini kwa timu zote 20 zitakazoshiriki ligi hiyo msimu huu.
Mwenyewe Mheshimiwa Mohamed Raza atakuja kukabidhi fedha taslim pamoja na mambo mengine. Asante sana.
Mfumo wa ratiba utakayotoka, kwanza timu za Unguja zote zitacheza mechi kwenye kituo cha Unguja. Kwa hiyo timu zipo 10, kwa hiyo kila timu itacheza mechi 9 wakiwa Unguja tu hawajaondoka. Lakini na za Pemba na zenyewe hivyo hivyo, Zitacheza Pemba, kila timu itacheza mechi 9 ikiwa hajaondoka nje ya Pemba. Maana yake nini? Wafadhili waliofuatwa wale watatu wapo waliokuwa washaonyesha nia nzuri, hatujakamilisha, hawajamalizana na wahusika.
Leo tumekuja kukabidhi kombe, lakini vile vile tunakabidhi medali 30 za dhahabu na medali 30 za fedha. Lakini mheshimiwa ataporudi tu wiki ijayo, tutapanga utaratibu tena wa kuja, pia tutasapoti fedha taslim kwa mshindi wa kwanza na mshindi wa pili. Lakini vile vile tutatoa jezi, tutatoa na vifaa vingine vya michezo pamoja na mipira. Kwa hiyo yeye agizo ambalo ametupa, amesema anajaribu kutafuta nyenzo zaidi za kuweza kuja kusaidia, na atapokuja siku hiyo kuja kuzungumza ataelezea yale yote ambayo amefanikisha. Hata huko safarini alikokwenda amesema pia atajaribu kuangalia namna gani ya kuweza kusaidia katika mashindano haya.
Endelea kusalia visiwani Zanzibar, timu za JKU wanaume na wanawake zimetoa ubingwa wa mpira wa pete mjini Unguja. Taarifa kutoka Zanzibar inasomwa na Esther Malisa.
Timu ya JKU wanaume na timu ya wanawake zimeibuka na ubingwa wa ligi kanda ya Unguja ya mpira wa pete katika mchezo wa fainali uliochezwa kwenye viwanja vya Gymkhana visiwani Zanzibar. Timu ya JKU wanaume ubingwa wao wameupata baada ya kuilaza KVZ kwa magoli 44 dhidi ya 27 katika mchezo uliochezwa majira ya saa 9 alasiri. Kwa upande wa wanawake, kivumbi kilitimka uwanjani hapa baada ya timu ya JKU kuilaza kwa ushindi wa magoli 39 dhidi ya timu ya Mafunzo, ambao haikuwa rahisi kuiachia ubingwa mtetezi kuendelea kutetea na ubingwa wao, na hatimaye timu ya Mafunzo kupata magoli 38 katika mchezo huo, hivyo JKU ikashinda 39 kwa 38. Timu hizo zitakutana tena baada ya kumalizika ligi kanda ya kisiwani Pemba katika ligi ya Zanzibar, ambao utatoa mwakilishi wa ligi ya Afrika Mashariki. Zanzibar inatarajiwa kuwa mwenyeji wa mashindano hayo.
Ushindi wa leo kidogo haukunifurahisha sana, kwa sababu sikupata ushindi mzuri sana, kwa sababu wa uchezeshaji wenyewe ulikuwa sio mzuri. Upande wa waamuzi wajitahidi sana kuona makosa, makosa wanaachia sana. Wamejitahidi lakini makosa mengi wameyaacha.
Mashindano ni kujipanga, tulijipanga, lakini kama wewe una miundombinu A, mwenzio na miundombinu B, amekuzidi kitu fulani. Kwa hiyo hii ni kanda, kwa hiyo tutazidi kuimarisha wachezaji wetu ili kwenye ligi ya Zanzibar na hakika tutakuja kuwafunga, kwa sababu tayari nimeshasoma mchezo wao ukoje.
Chama cha makocha wa mpira wa miguu TAFCA mkoani Rukwa kimezishauri halmashauri za wilaya manispaa za mkoani humo kuongeza ushirikiano na vyama vya soka vya wilaya na mikoa ili kupata klabu zitakazoshiriki madaraja ya juu ya kitaifa, yani ligi daraja la pili, ligi daraja la kwanza na ligi kuu. Sami Kisika kutoka Sumbawanga na taarifa zaidi.
Huu ni mjadala wa makocha unaofanyika hapa mjini Sumbawanga ambao unajadili changamoto za kuendelea kudumaa kwa mchezo wa soka mkoani Rukwa.
Tukishaweka uongozi, malumbano hayaishi. Kila siku, yani toka mwaka wa kwanza tumechagua uongozi, malumbano mpaka mwaka wa uchaguzi. Sasa hatuwezi tukatoka kwa jinsi hiyo.
Lakini bado ukirudi kwenye vilabu hivi hivi, ukifanya tathmini ya vilabu vya hapa havina uongozi kabisa. Typical hakuna vyo. Utakutana mtu anasema kwamba mimi mwenyekiti, lakini ndio katibu huyo huyo, ndio msemaji wa timu huyo huyo, ndio mwenye maamuzi ya mwisho. Sasa unategemea nini?
Kukosekana kwa kalenda ya mwaka ya chama cha soka cha mkoa wa Rukwa RUREFA kunatajwa kuwa ni tatizo kama lile la viongozi wa serikali kutokuwa mbele kushirikisha wadau kuhakikisha mkoa unapata walau timu moja yenye mafanikio.
Ligi ya wilaya inachezwa msimu huo huo, huyo bingwa wa ligi ya wilaya anaingia ligi ya mkoa msimu huo huo. Na mfumo huu tulionao sijajua kama upo kikanuni au ni vipi, kama ni sio wenyewe tumejiwekea huo utaratibu. Na ndio maana hata wachezaji wanaocheza ligi ya wilaya ndio wale wale wanaocheza ligi ya mkoa.
Tukumbuke pia soka la wanawake. Kwa mara ya mwisho mimi nilicheza ilikuwa mwaka 2009, ikafa ile timu ikapotea. Naomba basi mtusapoti sisi tulioingia. Niliwahi kushiriki kozi fulani ya FIFA, niliporudi kwenye uongozi ulioondoka nilipeleka proposal yangu pale, nikaombwa kusikilizwa, lakini mpaka kesho kutwa sijawahi kuitwa wala kusemeshwa.
Mkoa wa Rukwa una zaidi ya makocha wapatao 100 na wengi wao wakiwa katika ngazi ya awali na ngazi ya kati, huku wawili pekee wakiwa ni daraja C, lakini bado wanadaiwa kuwa hawajatumia vema taaluma zao ya ukocha kukuza soka la vijana mkoani Rukwa. Sami Kisika, Azam Sports, Rukwa.
Zaidi ya wanariadha 50 kutoka mikoa 6 ya kanda ya Ziwa wameshiriki bonanza la michezo wa riadha katika viwanja vya shule ya msingi Somanda, wilaya ama halmashauri ya mji wa Bariadi mkoani Simiyu, kwa lengo la kupata timu ya kanda itakayoshiriki mashindano makubwa ya Serengeti Safari Marathon ambayo yanatarajiwa kufanyika Novemba 24 mwaka huu ndani ya hifadhi ya taifa ya Serengeti. Mbali na kupata timu ya kuwakilisha kanda ya Ziwa, mashindano hayo pia yamelenga kuibua vipaji vilivyopo ndani ya kanda ya Ziwa, ambapo wanariadha watatu ama wanariadha watoto pia wameshiriki katika mbio hizo. Tupate undani wa taarifa zaidi na Rehema Evans.
Mratibu wa bonanza hilo ambaye pia ni katibu wa muungano wa vyama vya riadha kanda ya Ziwa Yohana Misese anaeleza ushiriki wa watoto katika mbio hizo.
Kukuza vipaji vya riadha ambavyo vimo ndani ya mikoa hii ya kanda ya Ziwa. Kwa maana hiyo, tuliwaomba waendeshaji wa mbio hizi tuweze kuzingatia vipaji vya riadha vya watoto wa UMITASHUMITA na UMISETA.
Mkurugenzi wa Serengeti Safari Marathon, wadhamini wa bonanza hilo, anaeleza namna mchezo wa riadha unavyoweza kuhamasisha uhifadhi wa vivutio vya utalii pamoja na kutokomeza ujangili.
Tuna nia nzuri kabisa ya kuweza kutumia michezo ya riadha kuelimishana kuhusu masuala ya uhifadhi na kuhusu masuala ya kuzuia ujangili katika hifadhi zetu za taifa, kwa sababu linatuingizia pato la taifa ambalo Watanzania wote wanalifaidi.
Washiriki wa mbio hizo wanaeleza namna walivyojipanga kushiriki mashindano ya Serengeti Safari Marathon Novemba mwaka huu.
Tunajiandaa kwa ajili ya mashindano ya Serengeti Marathon, na katika haya mashindano tumejiandaa vyema kwa ajili ya kuchukua medali.
Mashindano ya leo ni mazuri sana kwa sababu wamejitokeza washindani wengi.
Kabisa mwenyekiti wa chama cha riadha mkoa wa Simiyu. Baada ya hapo, mwenyekiti wa chama cha riadha mkoa wa Simiyu atamkaribisha mkurugenzi wa Serengeti Safari Marathon kwa ajili ya kueleza chochote alichonacho, na kabla ya hapa baadaye tena mgeni rasmi itifaki zitazi.
Alafu mashindano ya leo kati ya wasichana na wavulana kulikuwepo na mchuano mkali. Na imani tukienda kuweka kambi pale Lamadi tarehe 24 mwezi wa 11, nahisi ushindi upo. Nitaongeza bidii, nitashinda, nitawakilisha mkoa wangu wa Simiyu. Mashabiki wangu pia wasikate moyo.
Mikoa iliyoshiriki ni pamoja na wenyeji Simiyu, Mwanza, Geita, Mara, Kagera na Shinyanga. Kutoka mkoani Simiyu, Rehema Evans, Azam Sports.
Ni hayo tu usiku huu katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, mtakie usiku mwema.